Ingelikuwa ni moja. Umoja maana kuna ushirikiano fulani. Huo ushirikiano ni gani? 2:5 Timotheo wa kwanza.
2:5 Timotheo.
Timotheo wa kwanza, nikusaidie.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa hiyo Biblia yako, kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni mmoja
kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu naye ni mmoja,
mwanadamu Kristo Yesu.
mpe. Kwa hivyo kazi ya Yesu ilikuwa ni gani?
Si upatanisho
Kati ya Mungu na nani?
na binadamu.
Kati ya Mungu na, kwa hivyo kuna Mungu na kuna binadamu na kuna nani?
Na binadamu. Hakuna Yesu
Ambaye Yesu alikuwa ametumwa na nani?
na Mungu.
Aliyetumwa na aliyetumana nani boss?
Mungu
Akatuma nani?
Yesu
Kumbe Yesu alikuwa anafanya kazi ya nani?
akiwa neno ndani ya Mungu.
Alikuwa anafanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kwa maana yeye si nani?
Akiwa neno ndani ya Mungu,
Twende polepole. Alikuwa anafanya kazi ya nani?
ya baba yake Mungu. Ya baba yake Mungu.
17:3 Yohana nimalize.
Maneno haya aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Enda 3.
3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Na mpe maiki. Nini maana ya pekee? Yesu asema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Katika lugha ya Kiswahili, nini maana ya pekee? Swali kwako. Katika lugha ya Kiswahili Yesu atuambia Mungu ni wa pekee na wa kweli. Swali, nini maana ya pekee?
Si ni umoja? Umoja.
Anayetuambia Mungu ni moja ni nani?
Yes.
Wewe unakubali kwamba Mungu ni moja?
Mungu ni mmoja.
Unakubali? Maliza haya.
na
Mpe maiki.
kitenganishi hey.
Mpe maiki. Unaposoma wewe umeenda shule. Na wewe unasaidia nini katika sentence?
Kuunganisha
Kuunganisha kati ya vitu ngapi?
viwili.
Maliza haya.
Na Yesu Kristo
Uliye
mtuma.
Mpe maiki. Ukishajua Mungu ni wa pekee na wa kweli, Mungu ni mmoja. Ya pili, ujue Yesu ni nani?
Yesu alikuwako. Yesu alikuwa kama neno.
Kwa andiko inajua na Yesu Kristo uliyefanya nini?
Sikia.
Usiongeze na usipunguze. Umjue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyefanya nini?
Uliyemtuma
Aliyetumwa anaitwa nani?
Yesu.
Aliyetumwa huitwa nani?
Mtumwa
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
wa baba yake
Ambaye baba yake ni nani?
ni Mungu.
Kumbe Mungu amemtuma Yesu ili awe mtume wa
Apitishe ujumbe.
na kawaida ya mtume, kawaida yake ni kupitisha ujumbe wa nani? Sasa hiyo unabaki naye kwenye moyo ni zile ambaye umepakwa na mapasta kule, ambaye ziko ndani ya andiko. Ndio unaona na kusomea andiko unataka kupinga Biblia yako, kwa maana kile umepatiwa na mapasta sio kile kimeandikwa.
Mimi
Sasa imani ambayo umepandwa ni tofauti na ile kitu ambayo nakusomea. Saa hii unipingi mimi, unapinga your own Bible. Andiko Biblia yako inasema Mungu ni mmoja, kuna shaka. Bible inasema Yesu ni mtume, kuna shaka. Tukuelewe vipi? Sasa hiyo ni imani ya pasta. Unajaribu kupima imani ya pasta, uiache ushike Biblia au uache Biblia ushike imani ya pasta. Ndio umechanganyikiwa. Ndio maana nikahama huko nikawa Muislamu.
Wanaambiwa Yesu ni Mungu, haleluya.
Na anaamini.
Fumba macho tuombe.
Sasa nakufundisha hapa Yesu ni mtume na imeandikwa kabisa Yesu mtume wa Mungu. Wewe unaona dhiki kusema ni mtume. Kwa nini? Imani umepandwa ni mbovu.
Hiyo imani ambayo uikanze, fuata hii imeandikwa kwa Biblia.
Chungana na wachungaji.
Mimi nimekuwa huko tangu nilipozaliwa katika Ukristo, nikalewa katika Ukristo na nikahudumu katika Ukristo. Nimesimamia makanisa 7 Machakos County, New Apostolic Church, 83 iko Kitui County, nasimamiwa na mzee mpaka saa hii ni bishop huko. Mimi makanisa 7 ilikuwa chini yangu, lakini kwa ajili ya mambo kama haya na kukoroga hapo mpaka unashindwa kutaja Biblia yako, ndio nikafanya mimi niseme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, nikahama na huko mimi siwezi rudi. Mwakishie mic.
Kuhama kwako hiyo ni shida yako baba. Lakini kwa kuwa ule msingi niko nao wa Yesu Kristo siwezi toka.
Hebu nikuulize swali moja kabla nikae chini.
Unaona?
Kabla nikae chini. Yesu amekaa hapa miaka 33.
Yes.
Kwa mujibu wa Biblia, aliwahi ingia kanisa hata siku moja?
Alikuwa anaingia kwa masinagogi.
Sinagogi ni nini?
Niambie.
Mimi sikuambii, mpe huyo acha Biblia iseme.
Synagogue maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi kwa Kiswahili mpe. Yesu alikuwa Mgiriama,
Zi.
si alikuwa Myahudi? Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Masinagogi.
Ambaye ni nini? Masinagogi ambaye ni nini?
Misikiti.
Na Yesu alipokuja kuta msikiti imejengwa, akaingia wapi?
Hakuna mahali.
Waislamu takbir. Yaani Yesu amekaa duniani miaka 33 hajui kanisa ni nini. Yesu alikuwa akienda msikitini maisha yake yote, alikuwa akiabudu msikitini, kanisa hajui. Kanisa imekuja duniani 14 years, miaka 14 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni na Warumi katika nchi ya Antiokia, aliyeleta mtume Paulo ambaye amepatikana duniani miaka 14 baada ya Yesu kuondoka. Yesu hana habari na church ni nini. Ndio maana mimi nikaama kaenda kule Yesu alipokuwa akienda.
Hebu nikuulize, niko na swali na inaona mahali ambapo tuko contrary kuelewana iko hapa.
Uliza. Uliza. Naam. Uliza. Wapi?
Kuna mzungumzaji wa kwanza amesema ya kwamba kuna majini wazuri ambao wanakubalika. Niambiwe au majini wanakubalika kivipi? Na sisi tunaamini ya kwamba majini ni malaika walioasi ambao waliokataa kumsujudu Adamu wa kwanza.
Haya, haya, haya. Sawa kabisa. Ismail.
Eti kuna majini wazuri. Wapo.
Nafasi yako hiyo ndio wakati wake. Anauliza hawa majini wazuri ni wagani na wabaya ni wagani? Kama vile kuna